Mama Salama bana, baada ya sisi kwenda kwa Mama Franci kuthibitisha zile habari ambazo Mama Salama alituambia kwa yule mama anatembea na vijana wawili, tukasema ngoja tumtembelee yule mama tuthibitishe kuwa kweli anatembea na vijana wawili ambao ilidaiwa kuwa ni watoto wawili tu anatembea nao kimapenzi. Tukaenda tukathibitisha na tukamkuta kijana mmoja. Sasa leo tumerudi kwa Mama Salama kumfikishia hizi habari. Je, yule kijana mwingine yupo wapi? Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Fresh.
Mama yetu, bila kupoteza muda tunaanzia pale pale sisi tulipoishia. Tulienda kwa Mama Franci tukamkuta akiwa ana kijana mmoja tu ambaye alithibitisha kuwa ni kweli anatoka naye kimapenzi. Vipi hii hali kwako wewe uliona au ni maneno tunaona yasikia ukaamua kututhibitishia hizo habari?
Sijawahi kuongea kitu cha kunyapia tuseme sijui. Yaani mimi ninavyoongea naongea kitu ambacho kipo na sijawahi kuongea kitu cha uongo. Hivyo ninavyojijua sababu nalijua friji langu bovu. Kwa hiyo uongo alihifadhi kabisa, yani uongo unapita na unafunguka.
Sisi tulimkuta kijana mmoja pale ambaye kwa jina kwa kweli tumemsahau, na tulijaribu kumuuliza Mama Franci kuwa ni kweli unatembea na vijana wawili kwa wakati mmoja. Alikataa akasema hapana, hizo habari ni za uongo. Lakini hii habari kwenu ninyi hapa mtaani imekaa vipi labda?
Habari ndio hiyo, anatembea na vijana wawili. Sasa siku hiyo labda mvomkuta huyo mmoja, sijajua mmoja wamekorofishana au imekuwaje, hapo anajua yeye muhusika. Lakini vijana wapo wawili anaowamiliki yeye.
Kwa hiyo kwa ninyi mnavyoangalia, na kwa sababu najua wewe na Mama Franci ni majirani, japokuwa mlikuwa marafiki na ukakataa urafiki ukasema sio rafiki yako, jinsi wanavyoishi wale vijana, wanapishana vipi pale nyumbani? Wanaishi katika mazingira gani pale nyumbani?
Kwa kuishi wanaishi kwa kupishana hivyo hivyo, na maana mmoja leo akilala mwingine kesho halali. Sasa sijajua wanapangwa na muhusika au wamejipa ratiba wenyewe, hilo ndo hapo ndo sijui sasa.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba hata wale vijana wenyewe hawajuani au wanajuana kuwa hapa tupo wawili.
Kwa hisia zangu za haraka haraka atakuwa hawajuani.
Lakini Mama Salama, umewahi kuongea na Mama Franci labda baada ya haya yote kupita, baada ya yeye kutengwa na mume wake, baada ya yeye kuamua kwenda kutembea na hao vijana wadogo, umewahi kukaa naye hata chini mkaongea jambo lolote lile?
Hapana, kwa kweli.
Kwa nini? Wakati Mama Franci tunafahamu kuwa alikuwa rafiki yako.
Urafiki mimi sinaga urafiki wa kupitiliza, urafiki wangu mtu mmoja tu. Yule ni mtu ambaye napiga naye story hivyo. Lakini kusema urafiki hapana, sio rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kutuambia nini? Kwamba turudi tena kwa Mama Franci tuthibitishe hizo habari?
Ikiwezekana.
Lakini mara mwisho mhusika mkuu ni yeye, na yeye alipinga kabisa kuwa mimi sitembee na watoto wawili, mimi nina kijana mmoja ambaye ni huya hapa na ninampenda sana sana na ndoto yangu ni kufunga naye ndoa.
Na hata akibisha ipo siku tu mtambumia. Maana si mnakuwaga kama pita pita. Na huu mtaa wetu sasa mmepewa mmelishwa ulimbo, kila siku mpo huku. Yaani kwa hiyo mkatika pita pita zenu tuipo siku ba mtambumia ipo na wewe mwingine. Labda huyu ndo anapendwa sana, unajua si mtu ukiwa na moyo mmoja huwezi kupenda watu wawili wote dabo. Kuna mmoja unamuenjoy, mmoja unampenda kweli. Ndio vitu kama hivyo.
Kwamba mmoja unamuenjoy mwingine unampenda kweli. Ndivyo huwa inavyokuwa.
Kaamini kwamba mzee wa Bwax.
Ndivyo wanawake mnavyofanya, labda make hii imekuwa mpya.
Sio wanawake tu hadi wanaume. Sio wanawake tu hadi wanaume. Unakuta mwanaume ana mkewe ndani anajifanya anampenda sana, nje ana awara. Na maana si ana moyo mmoja anapenda watu wawili, mmoja anampenda, mmoja anamuenjoy.
Kwa hiyo unataka kusema pale Mama Franci atakuwa anatumiwa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena.
Au yeye Mama Franci anamtumia huyo kijana labda anayempenda kweli huyo mwingine, au anampenda kweli huyo mwingine tu anamsolola hivyo.
Tunaelewa kuwa wewe ni mtu mkubwa sana hapa mtaani kwenu. Wewe ni mpaka unaitwa Mama Salama wa mtaa. Mpaka wanaambiwa kwamba wewe ni mtu wa salama, yani ni mtu wa kuhakikisha amani ya mtaa inaendelea kuwa wanasema kuwa effectively. Wewe Mama Salama, wale vijana najua unawafahamu sana, na kama uwafahamu najua wanakufahamu fika. Umewahi kuonana nao hata mmoja kati yao?
Hapana, kwa kweli.
Kwa nini hujaonana nao Mama Salama? Hii kwamba umeferi kabisa kukamata hata mmoja kati yao na kupigania hata story, umuulize kwa nini unafanya hivi?
Sijashindwa, ila kwa sababu umeitrendisha ina ndio labda ndio nitaifanyia kazi. Mimi kwangu niliona haina haja niongee nao nini sasa?
Wewe si kazi yako kuratibu mambo yakae salama kabisa katika mtaa wako.
Au umeanza kusahau kile cheo chako bana? Maana sisi tunapoanza tunaanza na Mama Salama. Habari yoyote inayotokea mtaani tunajua Mama Salama atakuwa anahusika, atakuwa anajua kinachoendelea. Na ndio maana tunaanza na wewe.
Kwa kweli sijaongea nao, yani kwa kweli hilo kwenye memory yangu inaona data ilizima.
Na wale wazazi wa wale vijana unaweza kuwa unafahamu?
Hapana, ni vijana tu ambao wanakaa huku mtaani, wanakuja na maisha yao, wamepanga, wana maisha yao
Sisi tulitarajia unaweza kuwa unafahamu hata wazazi wao, angalau hata tukapige nao story tuwaeleze hali.
Hata kama wametoka mkoani ni wafate mkoani ni wafahamu.
Mtaani sisi tulijua ni watoto wazao hapa.
Wengi mjini, watoto wengi wa hapa wengi wamekuja wamepanga. Wametokea mikoa mbalimbali. Si unaelewa? Kwa hiyo sio rahisi wote kuwajua wazazi wao.
Na kwa unavyoona wale vijana ni vijana wanaojishughulisha kufanya kazi au ni vijana kwa kulala?
Wazee wa kubweteka tu wale. Mimi naona ganda la ndizi, yani slope.
Kwa hiyo ganda la ndizi slope hii ina maana gani labda? Maana kidogo kuna mtazamaji.
Ganda la ndizi, yani washazoea kitonga ni kuteleza.
Kwa tuseme kwamba hao vijana sio, yani ni tabia yao sasa, yani kutoka na mama au Mama Fancy mwenyewe ndo kajichanganya.
Wako wengi sana hapa mtaani kwetu wenye tabia kama za wao vijana. Wengi. Ila wanaangalia wanawake wenye alhamdulillah. Sasa mimi nashangaa yule mama France maisha yake egemea ulipe. Sijui imekuwaje. Wakajichanganya eti wakaenda pale kabisa wametulia kwamba mtu anaenda pale tukulelewa. Jamani, kutaka kunyonya na damu tu, mtu akachukue mikopo mwisho wa picha ije mshinde. Ili akufurahishe wewe, ujikuta leo umekopa hapa, kesho umekopa pale. Si ndio tayari unafuga ngande alafu hela una. Na unataka ngande lako ulilizishe. Ndio hicho wanachobugi.
Kwa hiyo unataka kusema pale Mama Fancy ndo anayetumika.
100%.
Lakini umesema hao vijana ni vijana ambao wametoka mikoani wamekuja kupanga hapa mjini. Sasa unataka kuniambia before ya kuonana Mama Fancy hizo kodi za nyumba huko wanakoishi walikuwa wanapata vipi kama hata kazi hawafanyi?
Kama umeninukuu vizuri, nimekwambia vijana wa design ile wako wengi mjini. Na unakuta chumba kimoja wengine wanakaa hata 7, ila mtu akishapata mwanamke wa kumuhifadhi anabeba mabegi yake faster, anaachana na wenzie.
Mbona huu mtaa una mambo mengi sana. Huu mtaa mbona una watu wengi wa hovyo na wa ajabu sana. Kwa nini ninyi kama wazazi msichukue jukumu la kuwashauri hao vijana? Mkakaa nao hata chini ukamwambia bana, sisi ndio wakongwe wa huu mtaa, tunawaonya.
Utaratibu wa kubadilisha mtaa, operation inaanza kwa mmoja mmoja. Huwezi kukurupuka ukawa na operation 6 kwa wakati mmoja, wakati wewe mpo wachache. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo operation inaendelea, itafikia tu siku, maana ipo jumba moja hilo limepanga wadada, wamewang'oa mabodaboda, yani hilo jumba limejaa mabodaboda wametekwa, ili kazi yao tu ni wadada wanaenda kufanya kazi zao za usiku. Asubuhi wakirudi wale mabodaboda kazi yao ndo kuwapeti. Sasa wale kupata ukimwi si rahisi sana wale, kwa sababu wanataka kitonga. Mchana mtu afanyi kazi, yani bodaboda yake inapaki tu, anakwambia nina hela. Si ana uhakika kupata hela ya bosi kwa mama.
Mbona hiyo hujai kutuambia bana, na sisi angalau hata twende tukapiga nao story hao maboda boda.
Ipo siku, usiwe na haraka, usitake kila kitu cha mtaa ukakijua kwa siku moja. Viache vitu viende kwa awamu ili usiwachoshe watazamaji wanaoangalia kutaka kujua matukio mbalimbali yanayotunayo yanayotukuta. Maana ingawa kama tunaigiza, lakini hapa hamna mtu anayeigiza, ni vitu ambavyo vina uhalisia wa maisha. Vilitokea au vinaendelea kutokea.
Bana mtazamaji, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Kumbe kuna hiyo ya hao madada wanaofanya kazi usiku, asubuhi kazi ya bodaboda wao wanaenda ni kwa petipeti, nao tutawatafuta bana, tutapiga nao story. Sasa Mama Salama, kuna wazazi, kuna watu wanakusikiliza mpaka hivi sasa juu ya haya yanayoendelea kwa mama yetu Mama Franci. Wao unawaambia nini? Labda kuna watu wenye tabia kama hizo.
Ndio sio tabia nzuri, sababu mnawaharibu vijana. Vijana wale mnawabweteka, wanajikuta hawatanui akili zao. Baadaye wewe umeshamwacha au umeshafanyaje jana, kwa kama anaathirika kisaikolojia, unamwona tu kijana ananyonyeka damu tu. Kama unakuta kama vile ana mikopo mingi, kumbe hana maisha yoyote, na anawaza lile penzi amelikosa kwa sababu alishazoea pale kupata vichenchi na kupata mambo mengine. Sio tabia nzuri kwa kweli kwa watoto.
Bana, sio tabia nzuri. Kuna vijana, usiwasahau hao vijana ambao tayari umeshasema ni wazee wa ganda. Ganda nini umesema?
Ganda la ndizi.
Ganda la ndizi. Sasa hao vijana wenye hizi tabia bana, hawataki kufanya kazi.
Ila wao wanataka mtelemko, mseleleko. Unawaambia nini sasa kama wanakusikiza mpaka hivi sasa?
Ninachowaambia pia nao tabia sio nzuri, kwa sababu huwezi ukajiendekeza wewe ni mtoto wa kiume. Mwanaume ameumbwa kutafuta, sio kupewa.
E bana, mwanaume ameumbwa kutafuta, sio kupewa bana. Endelea kuwa nasi panapo majaliwa. Asante.